Ana makosa mengi tu. Kukaa na mtoto wa mtu, ndoa hiyo ya nani ya serikali, hiyo ndoa gani hiyo?
Message hizo zilizokuwa za kwako wewe, zilizokuwa za kwako wewe ndio unageuza kwa za binti yetu sisi.
Hata kwenu ipo hiyo ndoa? Kwenu ipo hiyo? Kwenu ipo?
Eh?
Kwetu sisi haipo.
Hiyo ni shida.
Tunaona natupotezea muda, muda unaisha. Ele nye nye nye, unaongea kitu ambacho tumuite tu huyo mtoto wetu naye aje aeleze, manake kila ninachosikiliza hapa Volo, mwite mtoto.
Kwani mama, mtoto wako aeleze ni wewe umesema umemhoji nyumbani kwenu.
Na hata kama nimemuoji nataka aje huyu anavyoongea, nataka naye waanza hivi kwa hivi.
Baada ya kumhoji sawa. Sawa, basi nataka wewe tukusikie mwanao amekwambiaje?
Mimi mwanangu kanieleza
Eh?
Kasema hana makosa yote mwanao.
maneno kama haya, hana makosa. Ndiyo
Sawa, basi tusimulie mwanao amesema chanzo cha ugomvi ni nini?
chanzo cha ugomvi, kamfumania huyu na meseji za wanawake, na wanawake wenyewe wanajulikana na wako hapa hapa mtaani Dar es Salaam hapa hapa wafanya kazi.
Mm. Mm. Ni kweli mzee?
Ni kweli kabisa. Mimi nimemhoji sana, akasema nilikuwa nakuta message, mara si tukutane wapi, mara si tukutane wapi. Mimi ndio hicho kilichonitoa baba kurudi huku. Unaona kwamba mimi nikapata madhara katika mwili wangu. Unajua sasa hivi hali ya hewa, hali ya tuseme kiafya imekuwa sio nzuri.
Magonjwa.
Magonjwa naona sio mazuri. Bora niepushe mbawa zangu. Kunguru muoga, si unajua anaepusha mbawa zake. Alafu wewe kijana usiangalie sana, unasikia?
Kwa kuwa
Usiangalie.
Kasafiri
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
tapeli mwanao atakueleshaje
haijalishi mwanangu nitapeli.
Nitapeli.
Tapeli
sana, tapeli
Yaani sasa
tapeli tena tapeli wa
mno,
ameshakuwa ni tapeli.
mapenzi.
anamdanganya mapenzi
Tapeli wa mapenzi kamlagai binti yetu.
Mtoto wenu ndio tapeli.
na mpaka mamake kamlaghai.
Mtoto wenu ndio mapenzi, ni tapeli wa mapenzi.
Sasa mtoto huyo
Sababu mtoto wenu alikuwa na pesa.
balaa hiyo.
Kwa nini aje mfuate mwanangu maskini?
Hebu uko bana wewe, hamjelewi wote na mwanao, hamjelewi wote wote, na achanganya wote, mtakalolitaka mlifanya hapa, fanyeni hapa mbele.
Kwa nini amefuata mwanangu maskini? Mapenzi sio ya kuyaingilia. Mwanangu ndio nawaambiaje? Mwanangu ni sukari.
Nini muondoke we
Nenda hapo.
Mimi si mwanao.
Unasikia?
Tugombane jamani, tafadhali.
kaa chini hapa, kaa chini.
Kaka, kaa.
Kaa hapo.
Nimekuita mimi.
Mimi mwenyewe ni mwanamke nitakupiga.
Naomba ukae hapo.
Mimi ni mwanamke nitakupiga.
Kaa hapo basi kaka chini.
Aka
Usisababishe.
Kaa hapo.
sasa, si unamwona mwanao?
Sio rahisi kumpiga mwanangu, niko hapa sio rahisi.
Si unamwona mwanao? Si unamwona mwanao?
Mimi naomba tuondoke mama.
Si unamwona mwanao alivyokuwa hana adabu, anakuinua wewe.
Mimi ndio mamako aliyekuita, naomba ukae hapo. Nitajua mbivu na mbichi leo.
Wewe kuwa na adabu basi.
Ah.
Hebu kuwa na adabu basi.
Tusumbue mtu mmoja, tusumbue sisi.
Yaani msije mkaangalia mkakuta mtoto wenu ndio mwenye shida.
Msumbue mama yako, sio watu wote unaoona unawaingilia wote, unaona kwamba wewe wote ni kama mama yako aliyekuzaa.
Hey. Nakwambia dada, ndio nakwambiaje mwanangu nimemzaa kama ulivyomzaa wewe.
Tapeli mkubwa, unalia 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 nini?
Hey.
Unalia nini?
Pole sana dada. Hapa utakuja kulia kati ya mimi na wewe.
Hakuna anayelia.
Haya.
Nani alie? Mimi nilie na pesa zangu nilie?
Nikutishi nakwambia pesa sio shida.
Mimi nina pesa dada.
Nakwambia hiyo pesa yako na mimi ndio maskini, lakini ndio amekuja mwanao na pesa zako.
Hebu kaa huko na maskini wako na mwanao bwana. Sijui mliloga, sijui mmefanya nini.
Akuroge nani?
Mchawi mkubwa wewe, ni mchawi wewe.
Hakuna shida. Mimi ni mchawi ndio nimefanyisha mwanao.
Ndio maana ukampa mwanao akaja akamlaghai mwanangu mimi.
Ulijuaje kama ni mchawi kama sio wewe mchawi?
Mchawi wewe.
Njia yetu ni moja.
Atamkubalije mtu kama huyu? Wewe kaa chini.
Kijana.
Mzee, tafadhali mzee,
Kaa chini.
Angalie.
tafadhali.
Kaa chini utulie.
Mzee, usifanye hivyo.
Nitawageukia sasa hivi hapa.
Hebu kaa chini, umgeukie nani?
Kaka.
Mimi na wewe.
Nitawageukia sasa hivi.
Mimi na wewe.
Sasa hivi nitakugeukia.
Mimi na wewe.
Haijalishi una pesa, mimi sina pesa.
Mimi na wewe. Tupambane.
Nakwambia hizo pesa zako
Twende.
Mama, mama ngoja.
zitaishia ukingoni.
Mama ngoja. Tafadhali jamani. Hapa si sehemu ya ugomvi. Mzee, ulimtafuta, ngoja ndio imekukwaza sawa.
Mimi
Jana mara mwisho tumeongea, nilikuelekeza mzee wangu. Pale sio sehemu ya kuonesha yaani ugomvi, sio sehemu ya vita, sio sehemu ya kuonesha uwezo wa kupambana. Tunakuja kuzungumza na kutafuta solution ya matatizo yenu. Na matatizo yanamalizwa kwa kuzungumza na kuelewana. Sasa hivi mnavyoendelea mara huyu mara maskini mara nani, nani alijua kwamba atakuwa tajiri?
vitu vingine vinauma.
Nani alijua kwamba atazaliwa tajiri?
Aibu, kati aibu sana.
Na nani alijua kwamba atazaliwa maskini?
Mwanangu naye hapana.
Hayo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Tusifanye hivyo, eh? Tusichukue majukumu ya Mungu tukajipa sisi. Mama, kuna kauli unaongea sio nzuri. Pesa yako unayo, maisha yako unayo.
Mimi nitakuwa nitaiongea siku saa zote kwa sababu nimeharibiwa. Mtoto wenyewe ndio huyo huyo mmoja na ndiye ninayemtegemea, alafu anakuja kudanganywa, halafu anakuwa na jeuri, anakuja anamwambia mamake tuondoke. Si jeuri hiyo? Hiyo si jeuri?
Basi mama, basi mama, basi.
Kudanganya mwanao.
Kwa nini adharau mamake amdharau na sisi wengine hatudharau?
Na uhakika kama anadharau.
Mtu analishwa na mtoto wetu alafu anakuwa na jeuri.
Una uhakika kama analishwa?
Wewe unalishwa wewe.
Analishwa kwa njia gani?
Hizo nyanya shilingi 200 zinatoka lini mpaka ulishe mtoto wetu, umlishe mtoto wetu lini?
Ndio iliyemfikisha hapa mpaka mwanao akampenda.
Lini? Lini?
Basi sawa, naomba tusikilizane kaka. Kaka, naomba utulie. Na wewe ndo unaanzisha hizi changamoto zote. Mara ujifua unataka kuondoka, mara ni hapa ndo ushaingia, utaenda wapi?
Tuzungumze basi. Umeona? Sijui umeelewa?
Sawa. Mimi naomba hebu zima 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 hivi.
Hakuna kitakachozimwa kaka.
Zima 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 hivi kamera zako. Naomba.
Yaani umesikia? Kuliko kufocus na sisi kuzima kamera, ni bora ungefocus hapa tunamalizaje haya ambao unapewa shutuma. Sijui umenielewa kaka? Wewe mtoto wa kiume. Sasa kamera manake ndio ina kitu kikubwa kuliko ndoa yako, kuliko wazazi ambao wa mke wako ambao hawakutaki na hawakutambui.
Sawa, mimi sasa mgogoro gani unamalizwa na makamera kama hivi?
Unamwona?
Ushaona kuna mgogoro unamalizwa na makamera wapi?
Ndio maana nikasema hivi, acha ujuaji kaka.
Unamwona? Si unamwona?
Ndio wewe, acha dharau.
Nimekwambia.
Unasikia?
Huyu mzee mbona na mke wake na maisha yote wamekuja hapa tumerekodi na tumefanya na tunaendelea.
Acha dharau. Na sisi sitaki kuja hapa eh.
Ndio, anatuona ajinga. Watoto wa mtaani wowote ndivyo alivyo.
Mwanangu, isionekane kwamba wewe ndio chanzo la hili swala.
Watoto wote wa mtaani ndivyo alivyo wanavyokuwa hivi mume wangu.
Tulia, tuyamalize.
Angoje miaka inunuliwe 200.
Tuangalie kati ya kwako pamoja na mtoto wao.
Saa ngapi?
Hey.
Saa ngapi mume wangu?
Nataka nijue hapa.
Saa ngapi hiyo?
Sasa kaka, nataka kwa ufupi utueleze kwanza historia ya ndoa.
Subutu.
Waeleze na hao wazee ilikuwaje mpaka ukamuoa binti yao. Tunatamani kujua. Hii ni ndoa ambayo hata mimi inanishangaza. Ndoa ya kwamba wazazi hawajaridhia, zeni ukaoa. Ilikuwaje kuwaje? Natamani kusikia kutoka kwako. Please be humble. Mimi niko hapa, niko upande wako, niko hapa, niko upande wa kina mama hapa, niko hapa, niko upande wa mama yako. Kila mtu mimi hapa niko upande wake.
Jamani, naomba niruhusuni nipige hata kibao kimoja tu jamani, niondoe hasira zangu za mwanangu mimi.
Sasa mama, kwani kumpiga kibao ndio inamaliza tatizo?
Jamani, yaani nikimwangalia natamani muoe mpaka ndevu hizo jamani.
Haimalizi tatizo mama. Mama, ngojea mama.
Jamani, natamani hata nikunyoe hivi hivi.
Mama.
Alishindwa kumnyoa mwanao ndevu.
Nyumbani kwangu. Kuona nyumbani kwangu pale. Sitaki kukuona kabisa. Rudi kwenu. Umenisikia? Rudi kwenu.
Bavu mkubwa wewe.
La?
Sawa, sawa. Unaweza kaongea na mimi kaka kwa swali ambalo nimekuuliza.
Hebu rudia tena swali lako.
Ilikuwaje yani mpaka swala la ndoa likatokea, na uliwezaje kumuoa mtoto wa watu ikiwa wazazi wake hawajaridhia na wala hawajatokea kwenye ndoa?
Kwa hiyo mama, wewe ndio umekubali hivi, yani hivi hivi, yani umekubali hivi tuje kuzungumza hivi na watu wanarekodi hivi, ndio mama umekubali hivi hilo swala hili.
Nataka nijue chanzo, mwanzo na mwisho hapa.
Sawa. Mimi huyu ni mama yangu mzazi, na japokuwa hawa wamesema hawanitambui sawa, lakini mimi ndiye ninayeishi au niliyekuwa ninaishi na mtoto wa maana kwa sasa hayupo.
Hebu zungumza bana, unatuchelewesha bana, muda unaenda. Zungumza kama mwanamme.
Unachofikiria kitu gani?
Unawaza nini? Zungumza kama mwanamme. Zungumza kama mwanamme. Unajifanya una hasira na wakati wewe ni nani mkubwa.
Mama basi mwache azungumze. Tumwache azungumze.
Haya, zungumze tumsikilize.
Mimi nilikutana na binti yao hawa katika mizunguko na mihangaiko ya kawaida ya kila siku. Tukakutana, tukazungumza na tukakubaliana. Mwisho wa siku tukaanzisha mahusiano, na kwenye mahusiano ambayo tulikuwa tumeanzisha, mwisho wa siku tukapanga kabisa tufunge ndoa. Jambo la kwanza alikaja, ikabidi nimchukue Najma. Huyo Najma ndio huyo mwanamke, yani ni mtoto wa Hawa. Nikamchukua Najma nikampeleka nyumbani kwa mama. Mama hakuwa na tatizo, naweza nikasema tulipata pia baraka zake. Tukapanga pia siku, tukaenda nyumbani kwa Hawa wakwe zangu. Tulipofika pale, kiukweli mapokezi hayakuwa mazuri kwa sijui muonekano, sijui mimi ni mbaya, sijui sifai, fukara, masikini na kila ghasia. Yani nilipata kashfa kubwa ambayo sikuwahi kuipata toka nazaliwa mpaka hivi sasa. Mimi niliondoka, na nilipoondoka nikazungumza na Najma kwamba kwa mantiki hii mimi na wewe tena haitawezekana tena mapenzi yetu kuyaendeleza kwa sababu wazazi wako hawako tayari.
Lakini Najma yeye akasema, hii mimi ni wewe ndio mimi nimekuchagua wewe, sio wazazi wangu. Na hata wazazi wangu akikupenda uendi kuishi na wazazi wangu, wewe unaenda kuishi na mimi. Ikabidi mimi kwa mahaba na mapenzi na kila kitu nikalikubali hilo, tukaendelea na mahusiano yetu. Wakati tunatafakari tutafunga ndoa ya aina gani, kwa sababu mimi ni Mkristo, Najma na familia yake ni Waislamu. Tukapata ushauri kwa marafiki, wadau mbalimbali na nini kwamba kwa sababu nyinyi wenyewe mmeridhia, basi mnaweza mkaenda kufunga ndoa ya kiserikali, kwa sababu wote tunaongozwa na sheria. Hii nchi inaongozwa kwa sheria, kwa hiyo hata serikali inatambua. Basi baada ya kulifuatilia hilo tukagundua inawezekana. Mimi nikaenda kumtaarifu mzazi wangu, Najma naye nikampa jukumu la kwenda kuwataarifu wazazi wake
ambao ndo hao hapa.
ambao ndo hawa hapa. Lakini baada ya hapo Najma alipokuja, kila nikimuuliza hakukuwa na jibu lolote ambalo analonipatia lililonyooka. Mwisho wa siku akaja ananiambia kwamba bwana, wao wameridhia tufunge ndoa, lakini hawatokuja, kwa maana ndoa tunayofunga wao hawaitambui. Nikamwambia, wewe unalionaje hili? Akaniambia, mimi nimeshakuambia tayari, ndoa ni ya watu wawili ambao ni mimi na wewe, hao wengine achana nao. Uendi kumuoa baba yangu wala umuoe mama yangu, unanioa mimi na mimi ndo nitakayeishi na wewe. Uendi kuishi na baba yangu wala uendi kuishi na mama yangu. Basi mimi nikakubali, nikalikubali hilo. Mwisho wa siku mimi wakati nakwenda tuna mipango inapangwa na tunafuata taratibu zote za kiserikali katika jambo hilo, ikawezekana. Na mimi nilikuwa nakwenda kwenye ndoa nikiwa natambua kabisa kwamba upande wa kule hakuna mtu atakayekuja, hasa wazazi wake, na ndicho kilichotokea. Sikuwaona hawa, na niliwaona kama baadhi basi walikuwa ni tuseme ni ndugu wengine wengine, mpaka ndoa imepita. Tumeishi kwa mapenzi takriban kama miezi 7 hivi nafikiri, ndio tumeishi kwa mahusiano na mapenzi na furaha na kila kitu. Lakini huku mbele zikatokea changamoto. Lakini changamoto ni za kawaida kwenye ndoa. Hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu. Wote tukawa tunakoseana, tunayamaliza, tunakoseana, tunayamaliza, tunakoseana, ikawa iko hivyo mpaka kipindi cha hivi karibuni. Mimi nilitoka, nilikwenda Mbeya katika harakati za kawaida sana. Tulikuwa tuna mipango mimi na mwenzangu kwamba kuna mipango tulikuwa tumeipanga ya kimaendeleo yetu, ikabidi nitoke niende Mbeya kufuatilia hiyo mipango. Ningeomba tu nisiiweke hadharani kwa hapa. Basi nilikaa kule takribani miezi 4 kasoro hivi, nikarudi. Niliporudi sasa nikakuta kuna mabadiliko ndani ya ndoa yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nimekaa nacho na kielewa
Ndani ya nyumba manake,
ndani ya nyumba kukawa kuna mabadiliko. Yale mabadiliko nikawa nayachukulia mimi kama mwanaume na natafuta kwani tatizo nini? Kukawa tayari kuna vitu sielewi tatizo, yani kuna vimajibu fulani, kuna nahisi kama kuna vidharau fulani, yani sijaelewa elewa nini, lakini anyway labda hayuko sawa. Ikabidi nianze kuchunguza kwa makini sasa. Na kuchunguza kwangu sikuwa labda nimemtuma mtu, ikabidi mimi mwenyewe sasa nifanye uchunguzi kama mwanaume ndani ya nyumba yangu kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Nikafanya hilo swala. Nilipolifanya hilo swala, nikaanza kufumania message
kwenye simu ya mke wako.
Kwenye simu ya mke wangu.
Nilipozifuatilia zile message nikagundua kwamba mke wangu kuna mwanaume mwingine anatembea naye.
Acha uongo wewe.
Asikilize nini?
Ah, si haya tulikuwa tunayasema.
Asikilize kitu gani?
Hizo message unazo kutana wewe ndio mama kuzigeuza zionekane za binti yetu.
Yapi? Anageuza anageuza geuza tu maneno, anageuza geuza tu maneno.
Eh?
Na tunakaa kabisa tunamsikiliza.
Ongea kile, ongea ulichokuwa unakutwa nacho wewe. Ha?
Jamani,
Kwa alichokuwa nakuta mtoto wenu mnaona kwamba ni sahihi. Ila mwanangu mimi ndio mwenye makosa.
ana makosa mengi tu. Kukaa na mtoto wa mtu, ndoa hiyo ya nani ya serikali hiyo, ndoa gani hiyo?
Message zilizokuwa za kwako wewe.
Hata kwenu ipo hiyo ndoa?
Zilizokuwa za kwako wewe ndio unageuza kwa za binti yetu sisi.
Kwenu ipo hiyo? Kwenu ipo?
Eh?
Kwetu sisi haipo.
Mimi sijamaliza kuzungumza.
Hiyo ni
Tunaona natupotezea muda, muda unaisha. Ele nye nye nye, unaongea kitu ambacho tumuite tu huyo mtoto wetu naye aje aeleze, manake kila anachosikiliza hapa volo.
Kwani mama, mtoto wako aeleze ni wewe umesema umemhoji nyumbani kwenu.
Mwite mtoto, na hata kama nimemuoji nataka aje huyo anavyoongea, nataka naye waanza hili kwa hili.
Baada ya kumhoji sawa. Sawa, basi nataka wewe tukusikie mwanao amekwambiaje?
Mimi mwanangu kanieleza
Eh?
kasema hana makosa yote mwanangu.
maneno kama haya, hana makosa. Ndiyo
Sawa, basi tusimulie mwanao amesema chanzo cha ugomvi ni nini?
chanzo cha ugomvi, kamfumania huyu na meseji za wanawake, na wanawake wenyewe wanajulikana na wako hapa hapa mtaani Dar es Salaam hapa hapa wafanya kazi.
Mm. Mm. Ni kweli mzee?
Ni kweli kabisa. Mimi nimemhoji sana, akasema nilikuwa nakuta message, mara si tukutane wapi, mara si tukutane wapi. Mimi ndio hicho kilichonitoa baba kurudi huku. Unaona kwamba mimi nikapata madhara katika mwili wangu. Unajua sasa hivi hali ya hewa, hali ya tuseme kiafya imekuwa sio nzuri.
Magonjwa.
Magonjwa naona sio mazuri. Bora niepushe mbawa zangu. Kunguru muoga, si unajua anaepusha mbawa zake. Alafu wewe kijana usiangalie sana, unasikia? Usiniangalie.
Kasafiri,
Kwa kuwa ndio imeshakuwa hivyo, ndio maana wanasema utamtia kidole. Lakini mkumbuke kwamba wote wamefanya nini? Kila mtu huku kuna message na huku kuna message. Kwa hiyo wote ni ngoma draw.
kasafiri mwanao huyu,
Umesemaje ngoma draw? Wewe ndio umekuwa
Ngoma draw.
kasafiri huyu,
referee.
Ala.
Kwa hiyo ngoma draw.
Mbona mnashobokea?
hajasafiri huyu, ni
Alafu wewe mzee mwenzangu,
Nani
mwongo.
naomba ujiheshimu.
inahusu?
Naomba ujiheshimu.
Sasa nyinyi nadhani
Tutagombana wenyewe kwa wenyewe, lakini kesho hapa tutakuja kuona aibu.
Aibu ya nini?
Acha kugombana.
Wewe ndio unataka aibu.
Yaani nyie ndio mtakaoona aibu. Ishaanza hapa message, huku message.
Tuendelee kijana.
Endelea.
Jina la babu. Jina la babu.
Unaona?
jina la babu lipi?
Endelea.
Unaleta jeuri na mama.
Babu yako na endelea.
Kumbe babu yako anaitwa Endelea.
Ndio.
Ndio maana kweli wote wamekutana na mwanae vinaendana.
Ndio, unaona? Unajua ndizi na viazi vikikutana vyote vinalainika. Sasa kinachomsaidia mwenzake
Sasa kumbe je,
Kwa hiyo naamini kwamba changamoto za huyu David zimetokana na mama yake.
zimetoka kwa mama yake. Sasa tunaona hali yenyewe
mama,
Eh?
inavyojionyesha.
kwani huoni? Huoni hali yenyewe?
Hali yenyewe inajionyesha kabisa, tabia zimetoka huku.
Hali inajionyesha kabisa, tabia iko huku na huku.
Unamuoji huyo, unanioji mimi. Basi kama vipi sasa mimi naomba unioji, nataka niwahi harakati zangu.
Na kuhoji wewe sasa, umesikia?
Naona kazi jeuri.
Harakati gani wakati umefika hapa kaka, tuzungumze.
Wewe tumekuja toka asubuhi hapa.
Sisi tuliokuwa hapa.
Hatuna harakati sisi, ila wewe ndio una harakati.
Kwa hiyo mwanamke amekuwa na tabia za kuchepuka ukawa unakuta message.
Mimi nilikuwa nakuta message, ina maana mke wangu alikuwa ananisaliti ama ananisaliti, na uthibitisho huo kweli niliuona na nikauchukua pia mimi nikauhifadhi katika simu yangu. Lakini hayo yote ndugu mwandishi, mimi nilikuwa nimefanya nini? Nimeyavumilia kama mwanaume.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.